Kwa jina naitwa Jackson Bernard Chikao, ni mkazi wa Mtoni.
Sawa sawa. Vipi lakini kwenye upande wa muziki, shabiki gani wa muziki ambao unampenda zaidi kati ya Alikiba na Diamond?
Kiukweli. Hawa mimi kiukweli upande wangu wote hao sio sana, sababu mimi namkubali Konde Boy kama mimi.
Konde Boy. Labda nyimbo gani ya Konde Boy ambayo ipo kichwani kabisa kile kite?
Mimi siku zote kwamba Konde Boy kila nyimbo atakayotoa mimi naona sawa tu, sababu hajawahi kukosea kiufupi. Kwa upande wangu sasa sijui kwa wengine.
Sawa sawa. Konde Boy hiyo.
Konde Boy Harmonize.
Ana nyimbo nyingi sana, labda ni nyimbo gani ambayo na wewe mwenyewe kidogo
Juzi hapa kaiachia UNO juzi tu.
labda mistari kidogo bwana tuipate.
Hapo sema mistari hapo watu wengine bwana. Ila anajua kiufupi.
Sawa sawa. Labda siku pap ukakutana na Konde Boy, neno lako bwana.
Bana Konde Boy bwana kiufupi. Cha kwanza kama ili uje kufanikiwa ni jitihada ni muhimu tu. Usikilize maneno ya pembeni kwa sababu siku zote maneno ya pembeni yanachonganisha vitu. Muhimu kujia jitihada kufanikiwa katika kazi yako basi.
Sawa sawa.
Sababu ni mshiriki, ni moja ya watu ambao wanaisafirisha nchi yetu kwenda mbali. Kwa hiyo usisikize maneno ya pembeni kwamba kama sasa hivi sijui bifu bifu hivi ni jambo ambalo linatokea tu, usijali, fanya kazi, kitia jitihada utafika mbali.
Sawa sawa.
Hivyo.
Vipi zile tetesi kwamba bwana Harmonize anataka kumwacha Diamond bwana, kuhama WCB?
Kiukweli jambo hilo kwamba ni kama tulivyozoea kwamba Tanzania siku zote kwamba mtu yeyote anaweza kuongea jambo lake. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kitu ambacho waga kinaharibu sifa za watu ni media. Sababu media zimekuwa kila mtu anaongea jambo lake, jambo hilo waga sijui kama aliwaga alifuatilia, sababu anaweza kaongea jambo hilo, anaweza kaongea jambo hili, na jamii waga inachukua kitu chochote ambacho kipo katika media. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa waga tujue kutoka na watu wenyewe kabisa, je, kuna bifu vipi? Sababu huyo media imeongea hivi, imeongea hivi, imeongea hivi, ndio hao waga wanaleta vichochezi. Kama unavyoona, sidhani kama kutakuwa na bifu kati ya Alikiba na Diamond, ila kutoka na huyu kachochea hivi, kachochea hivi, ndio bifu inapotokeaga. Kwa maneno mengi waga yanaanzia katika media.
Sawa sawa. Bwana, tuko pamoja sana.
Asante bwana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!